Je, Gigy Money ni kweli alifanya surgery ya kuongeza makalio? Mimi na wewe sote bado tuko njia panda, lakini leo Gigy ametupatia jibu na amezungumza iliyoko moyoni mwake, amezungumza ukweli wote juu ya kile ambacho alikiposti past 2 weeks. Ametuambia kama ile ilikuwa ni surgery ama sio, na sitaki kuongea sana, wacha nikupeleke ukamsikilize wewe mwenyewe.
Na inasumbua vingine, no comment for now, lakini beauty pains, eh? Bwana wewe una maswali mengine.
Nataka nikuulize hiyo kwa sababu watu wengi walikuwa waamini kama Gigy Money amefanya sajali.
Mbona unaamini? Unaona tofauti kwa wapi? Viboksi vyote hivi sio changanya. Hebu msinikalili nitawasuffocate.
Kwa hiyo hujafanya.
Mimi ni Gigy wewe.
Ilikuwa tangazo hilo.
Mtangazo na nani? Haka wenyewe siwajui mimi.
Sasa kwa hiyo umefanya hujafanya?
Ila kiki tu zilipungua bwana. We need to apply pressure.
Okay. So unaposema unaumwa ni kubanwa tu na nguo hiyo.
Nimeachika.
Na Justin?
Just in case you don't know. You wonder.
Yes guys, so haya ndio maneno ya Gigy Money, and of course bado yametuweka kwenye mabano, hatujui kama ni kweli amefanya surgery ama bado anatufanyia michezo. Michezo hiyo. So kuna video moja ambayo ametuonesha kalio lake, lakini pia kabla tujaenda kwenye video, kuna hii hapa pia ambayo anaonekana vizuri tu akiwa anatembea, kalio lile pale linaonekana. Mimi nataka uniambie kwa macho yako, unadhani kuna kitu kimeongezwa? Hii video ameiposti baada ya hiyo issue ya masuala ya surgery na nini, lakini kuna watu wanasema kwamba hiyo sio surgery, hiko ni kibox amevaa. Yes, kwenye hii video anaonekana amevaa kigodoro na sio surgery. Sasa jamani wataalamu, hebu mtusaidie kidogo, kwa sababu Gigy ameamua kutu confuse na hataki kutuambia ukweli ni nini amefanya. And of course amesema kwamba hakulipwa na wala haikuwa tangazo wala kiki, kwa sababu hajui, hata hospitali yenyewe hawajui. Lakini ukiangalia vizuri hivi unaweza ukaona kuna vitu ambavyo vimeongezeka hapo ambavyo ni vilaini laini. Hii ni video ya mwisho Gigy Money kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, na muonekano wake ndo huo hapo. Yaani kishepu kimenyooka, kimenyooka mpaka kimenyooka tena, na ukiangalia vizuri pia ni kweli kumetuna. Ni kweli kabisa kumetuna, lakini sasa hatujui kama ndio kigodoro ama ni hospitali imefanya kweli. Na ninachofahamu mimi ni kwamba katika procedure ambazo zinachukua muda mrefu sana kuweza kurecover ni hizo procedure za kufanya BBL. Lakini Gigy kwa sasa hivi anaendelea zake na maisha yake vizuri, na hapa ndipo anatufanya tuamini pengine kuna kile kigodoro kile ambacho kimekaa kama silicone hivi kimehusika hapo.
Female Benzema.
Mtu ambaye ametoka kufanya BBL sidhani kama saizi angekuwa zake huko club anamwaga pombe, na hapa pia alikuwa anajaribu kutuonesha jeuri ya pesa. Yo, Gigy ana hela, eh?
Kwa mimi 300,000. Kwa kitu gani nilicho nacho? Chukua.
So yeah guys, nadhani hiyo clip ya video mmeiona na mmeona jinsi ambavyo kalio limeongezeka kweli, na mmeona jinsi ambavyo hakuna dalili ya kwamba amevaa kigodoro pale, kwa sababu kigodoro tukumbuke mara nyingi waga kinakuwaga na sponge. So pale hakuna sponge, na ndio maana tunadhani kama hakuvaa sponge basi alivaa silicone. Gigy ameamua tu kutu confuse, lakini pia amemsikia kwenye interview Gigy alichokizungumza pale. Gigy amesema tu kwamba kiki zilipungua. Unajua Gigy mara nyingi waga ni muwazi sana na sometimes anashindwa mpaka kuficha siri zake yeye mwenyewe. Kwa mfano masuala hayo ya kiki, watu wengi waga wanafanya vitu na kuvificha, wanabaki navyo wao wenyewe, lakini Gigy amefanya kitu ambacho ni kiki and then kaja tena kazungumza yeye mwenyewe kwa kusema kwamba kiki zilipungua na hajafanya surgery. Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale, mimi na wewe mpaka sasa hivi hatuelewi, kwa sababu maybe labda kuna kipindi kinaendelea ama kuna movie inashutiwa, hatuwezi kujua jamani. Lakini nadhani wale watu ambao walilaani vikali sana kwa hiko kitendo cha Gigy kuonekana akifanya surgery, nadhani kwa sasa hivi watakuwa wana furaha kiukweli, wameenjoy baada ya kumuona msanii wao kipenzi chao akiwa yupo vizuri kabisa, yaani hajaenda kufanya surgery. Japokuwa kwa sasa hivi kitambi na chenyewe kimeamua kumkalia kooni. Unajua tena ukishakuwa mpenda ulabu, mpenda pombe sana, kitambi hakiwezi kukuacha salama, na vile vile ukiwa unakula bila kuangalia diet, kitambi lazima kikukalie kooni. So Hatujui jamani Gigy ameenda kufanya nini. Mimi na wewe bado tunaendelea kujiuliza, lakini tutakuja kugundua very soon ni kitu gani ambacho Gigy alikwenda kukifanya pale hospitali. Je, walikuwa wanashuti ama alikuwa anaenda kufanya surgery ya namna fulani bwana, ama ni kweli alikwenda kuongeza kalio? Tutakuja kujua tu, kwa sababu Gigy mpe pombe tu ataongea ukweli mbona.
Connection yangu mpe part 2. Weka tu simu karibu kana bando. Fuck off. Usinichoshe kichwa changu. Mimi naogopa connection. Sasa kuna vitu naogopa mabomu. Yaani kuna vitu naogopa vita. Naogopa waharamia, majangili. Eh? Nitaogopa wewe naye wewe. Mimi sasa naogopa vya plastiki, vya nyama. Hamna, siogopi. Na nikisoma comment tutakesha. Nikisoma yaani msinipande kichwani mimi na ugolo. Ugololo. Ha! Yaani uko kwenye ubongo kwa ndani fuvu linapwaya malololo. Fuvu langu halinitoshi. Don't try me. My fuvu is perfect on me, girl. Be listen, my fuvu is perfect on me. My fuvu is pwaya me. So when you try me, I'm gonna give you back to back. I don't try am. Yaani ukijaribu wewe chizo zote tushaka milembe na chumba ingii mtu. Kipoge pale 1999. Ukiongeza mmoja mtoto 2000. So don't try me. Don't try me. I'm gonna give you back to back. Tulikuwa tunaongelea kaka wanaoigiza maisha mitandaoni ya connection ono wewe hujaikuwa. Wewe mwenyewe umeconnectiwa, kwa watu hawajaconnectiana ungezaliwa wewe. Wewe mwenyewe connection itosha. Huh? Tunaongea au tunachambana? Mnachotaka na mimi nataka, nishachoka. Mnachotaka na mimi nataka. Tunaongea au tunachambana? What do you want? What do you exactly want in there? Like what do you want? Mnatakaje? Naomba kujua Kiingereza hujui wewe mwenzangu ndio ninachoongea nao na bagaini hichi hichi. Naambia mtu no no no, I can't come to UK. I can't come to UK. No, London, London la nje. Is it something like dola ngapi? Unaingia Google na translate mambo kwa ushahidi. Mimi nikijua Kiingereza wao wanajua Kiswahili. Wewe unakijua Kimakonde, unakijua Kinyakyusa. Why should I know English too much like I born there, I born here, here my friend. And why should I let you suffocate me for English? Did you take me to school? Did you know why Myla speaking English and I'm running away from my daughter? Because Mimi is not Gen Z. Mimi is military. Military sijui jeshi ndo mimi. Don't try me. Don't try. I'm not those. I'm not like this. But I'm going like Gen Z. You know, I'm a baby. You know, yeah, I'm a baby. Yeah, I'm a baby by the way. Nakupenda sana my sister, nakupenda sana my brother. Tupendane tu bro. Yaani maisha yenyewe yamekuwa kama yani ameveshwa underskirt, kuna maisha kama ameveshwa bikini anachubua matako. Yaani hayaeleweki maisha kwa very Bangladesh. We. Ehe. Alokuchora tattoo zako na anaitwa Double H, mbabu mmoja hivi. Azeeke, anazeeka. Yaani anatoka ndevu tu na mvi lakini yuko vile vile. By the way, I'm gonna reply your comments as you want. Ila Gigy wangu jamani, nakutumia hapo chochote kitu umenikosha. Jamani ndugu yangu, mimi kwenye hela kama unavyonijua, sina ubaya na wewe, sina ubaya na wewe. Ukinichukia unanichukia bure. Kwenye pesa jamani, sijui nimeumbwaje, nakuwa mdogo. Naweza nikaambiwa fanya vilamba hapo niko kijibwa. Yaani mimi kwenye hela I'm so something else. I don't know if it's only me or all of people, but me when I see money like this, my future is bright. Money go kill me. Money go kill me. I know, yani mimi najua kabisa hela ndio itakayoniua. Hakuna mtu atakuniua ni hela. Money go kill me. And I'm trying sometimes sema mimi sitaki bwana ya mimi. Yaani hata nikifanya hivi kibega akiji. Kuna mtu anamfanyia tu mtu yani bega lenyewe alipandi juu, yani ile sitaki hela. Wait a minute. Why? Mimi. Tuma hiyo hela. Baby yangu taje namba yangu Insta live maana siko sawa kwenye hela. Niko very maki. Ye. Anasema ila haya unayafanya mtoto wako anaona unamharibu. Sikiza nikwambia, mbata kwa bibi yako, shangazi yako, kaka yako Kitunda, sijui kaka mwegeza ulole, unakuja kuangalia maisha ya mwanangu. Mwanangu kalala ndani, kalala kwenye neti ambayo imelipiwa chandarua, na kwambia na ina dawa ya kuua mbu. Yaani ana dawa kutoka SADC, shirika la hata Marekani. Mwanangu mimi sio mwanao. Hajala miogo leo. She just have a burger.
And some kind of pizza and you know different life of shit. Mama yake anakunywa nini? Sinywi gongo najua. Kunywa Hennessy, sweetie. So listen, when you try to talk about me, do not involve my child. Fuck you. Period. You, yeah, you. What? Huh. Yaani nakwambia neti nimekuwa na chandarua ndani. Oh, ugopi. Ha. Yeah, we mtoto kautaka wewe nakupa, nitakuharibia. You're so cute, Gigi. Oh my God, you make me blush, girl. Jamani, unanitaka au sasa? Yeye kama mzuri na msemi. Ah, nitadondoka. Hebu nipasie glass. Huh? Why you missing your juice? I'm always having these hard liquors on my hair. Like, what the fuck, girl? Nasoma comment. Nakukubali Mama Myra, period. Yeah, I got you, girl. Mtoto huwa ni mtamu sana. Unaonekana vilio na fursa. Pumbavu wewe. Mimi hata kama mtamu kwako nitakuwa mchungu, nitakupiga kolokwini, nitakupiga 140, oya nitakupiga mipanado, mi extradition. Yaani nitakuvuruga ubongo. Mimi ukitaka mtamu mtamu na kwa sukari, kama wewe mwenyewe mchungu nakupiga uchungu mbalimbali bila kusahau vitamini B. Utanitafuna. Yeah. I'm not sweet to bitches. I'm not sweet to block niggas too, you know. Yani bana mtanivuruga. We ni mzuri ila sauti bora hajaiva. Sijaiva si rafiki yangu, baba yangu na baba yake wote mzee. Yaani Seba mimi ni kakangu. By the way, Jaiva anaitwa Sebastian. So Sebastian is kind of my guy. Like, this is the voice. And by the way, demu mkali ana sauti ya kupona. Kwa jina sauti nyaka nyaka nyaka. Nganga nganga nganga. Ayo mbu. Ayo mbu. Nyenye nyenye nyenye. Una mafua. Watu ni wamba. Yaani ukileta ujinga ndani unampiga wewe babu. Yaani mi bwanangu akinivuruga nampiga katu babu vipi? Babu, sikia, tulia. Yaani unatulizwa kama nyumbu. Taratibu unanyoya kama plitoni. Sitaki mambo kuchezea na akili mimi. Yaani sauti ninayo, nguvu ninazo. Ha. Pussy nyambi nyambi bambi nyome, I got it too. So why should I let a nigga fuck with me? You know what? Big voice, big energy, big dick energy. Like if nikikwambia tulia babu. Babu unaenda wapi? Yaani nikikuta na demu nikikuta oya huyu nani? Wewe mwenyewe unasema dada yangu si mtoto shangazi mjomba alikuja kunisalimia kaniona mara moja. Si nini nini nini. Namba ile ile mwisho 3 3 5 4 nakupenda bwana vile vile mashoga bwana heli bwana. Kutoka hapa tuongee private mambo ya hela. Nyie mimi naingiza hela mnapiga kelele. Shauleni. Yaani so unamfumania mwanaume, baby, why you do this to me? Why you do this to me? You know you hurt me. I give you every. Unaweza kumpa mwanaume everything. Yaani mimi nimekufumania. Kwanza nakufanya kichwa kama nani? Kang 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 oya babu. Vipi? Shwari, huyu nani? Ah, niko naongea naye tu baby, unajua babu nani? Dada we nani? Amna, nimemkuta tu nilikuwa namsalimia, nimesoma naye. Lazima ujielezee sauti ya mamlaka. Yaani unapiga mmoja mbovu hivi, vuju venga, tulia mtoto mdogo, hamna kujenge. We vipi hii? Hii? Mara pap umeisha nakufua. Kama dafu. Kama dafu. Yaani bichwa linalontoka. Ah, mimi usibale na kijwe nongwa ndugu zangu. So you know what it is. Fuck the uzungu and the swaggers. Mimi I can kill you when you want to be killed too. I can punch my head on your head back. Kama nagonga chairs, yaani nakupiga chairs moja ya kichwa nge. Unanibania sauti. Ah. Bana hata ukinitukana matusi hayaniumi tena. Siku hizi vinavyoniuma nikikopwa mtu asinilipe. Yaani siku hizi mtu akinitukana sio kiki fulani sio matako sio mseke sio mara sio. Yaani naona jamani ni kweli ni huyo, lakini umeshai kunikopa nikawa nakudai, ndio utajua maneno yapo kwenye viungo vyangu au viungo vyako. Ha! Matusi hayaumi tena. Deni. Shia kumwona mtu unamdai afu yuko juu ya meza. Don't try am. Utalia. Oh honey, mibange mimi sivuti bangi la shie kutumia na I can be very very admit kwa sababu sitaki wadogo zangu kesho kutwa hisi kama itawasaidia. Utasizi tu unalala utapitwa na wakati. Watu tunakunywa vitu expensive. Let me show you something I'm drinking so you in future you can try to drink something like me, you know. So unajua nyinyi maskini wengine mnatukana tukana hapo. So mnamaliza maliza. Watu expensive, pombe kodi ya mtu ya miezi mitatu hii. So you know what honey? Relax, okay? Yaani na mitatu mjini, huko Mbagala sita. I'm giving you facts. Nina viwanja Mbagala najua bei.
Gigi nije na kesi gani kule? Wewe uje na hela nini? Njoo na mamako tufanye naye silisa. Yesu atakunila mimi, wewe njoo na mamako mzazi, mimi na yeye pale. Tunasambala tije. Ah, naona kuwepo pumbavu. Naona tu ni cheap. Why you think everybody is so cheap on social network, girl? Yaani unajua tusambaratike na mamako, usije na mia kama kumdharau mwanamke mtandaoni unahisi kwa sababu una bando lako la 500 la chuo, uje tu njoo na mamako. Filisa mbovu sana. Tunamsambaratisha viungo visi. I don't like this. I don't like being manipulated because I'm going to manipulate you back. If you try to manipulate me, if you try to bully me, I'm going to bully you back. I don't take bullshit. Siogopi ukinichapa na kuchapa. Yaani hakuna kesi, hakuna mahakama, tunamalizana, hakuna polisi. Ha? Polisi wako busy na kesi ya Yombo. Kwani tuwasumbue? Tutamalizana hapa. Pumbavu. Ha? Au kushtakia kwa Mungu. Mungu aache kudili na watu wa Ukraine huko na Urusi mpaka leo wanapigana mabomu. Ni kuachie wewe Mungu adili na wewe. Na dili na wewe. Sasa hivi 0 minute. Tita tata. I don't care about people. Because people don't care about me too. Why? Why should I care about you? Do you care about me? Mm-mm. Kila mtu ana anxiety zake, kila mtu ana mental illness yake. Wewe katibiwe Mbagala, mimi natibiwe Mikocheni. Wewe unaulizwa ulipataje hii trauma? Nilitukana mtandao, na wewe ulipataje? Hiki maana alianza kunituka. So everybody gonna fix themselves, okay? Karibu Katavi sister. Katavi sitaki bana kukaribishwa. Si nikaribishwe Dubai na Katavi. No, thank you baby, thank you. Napiga magoti. Thank you. Sitaki Katavi. Sitaki Dubai, Maldives, Seychelles. I need to go some places, at least hata Zanzibar. Ambako wenzangu walienda kazi mkazi, mimi nikawa ninalewa. Sasa hata ningeenda ningeamka kweli, maana ninalalaga siku tatu. By the way, I'm gonna read your comment. Reality show mbona hamna tena? Okay, this is a fact. Reality show inakuja season 2 and sio ya kawaida. Kama tu exclusive yangu, lakini no, wait, wait. Narudi Gigi mwingine kivingine, naenda kuweka midomo mikubwa na nachonga mashavu. Yaani najikatakata, nataka kuwa mwingine kwa sababu mnanichanganya bana. Mtu unashindwa kujielewa hata. Bora hata ujikatekate mashavu yenyewe tu. Ujichonge wewe kama mdoli. Afu mkija mnanitukana na kwa mnanitukana for sababu. Sio mtu aliumbwa na Mungu aliojiumba mwenyewe. Then Mama ila karibu Zanzibar. Oh, thank you Chudi. Anasema Gigi, hivi umewahi kunywa mpaka ukatapika? Nitapike pombe mimi? Mimi ninunue pombe hela ya kwanza ya pili ya tatu afu baadaye niko mimi. Sina uharibifu huo. Sitapiki mimi. Labda nijitapishe na hiyo ukute nina nyongo sikula. Yeah, yani tu unatoka kaka. Unaenda kulewa ili utapike? No bro, no, no, no bro, no. Yeah. Ni uharibifu. Na mtu anatapika pombe sitoki naye tena. Wewe unatapika vitu vizuri? Eh? Mtu kakaa miaka 6 anatafuta, miaka 60 anatengeneza pombe. Wewe unakuja unaitema, unainywa, unaitema, unaitoa tumboni. Afu kiitoa tumboni unaitoa na manyongonyongo. Ha! No, I don't tapika. I don't tapika. I'm just living the best life I can. I don't tapika. If you tapika, I'm sorry for you. I don't tapika shit, bro. I'm having the alcohol. It's hitting my head. It's meeting my waist. It's hitting my head. It's hitting my brain. Then ninaishi, kinalala, nikiamka nauliza jana nimefanya nini? Jamani, jana ilikuwaje? Yaani jana Gigi, jamani jana. Niko What happened yesterday, girl? Nakuwa naona la naona okay. That's my bitch. That's my alcohol. That's my bitch. Ah, siambo kwa unadisema tukio kwa asubuhi uje jana uliyafanya uyakumbuke. Yaani hiki kijana umetupiga niko I'm a fucking bouncer though. Woo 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 woo. Clap your woo. Whoa, ogopi. So I love me. I love myself. I love whatever I'm doing. And you better love who you are, okay? End of the day, we are living once. Period. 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 Bitch. Justin yupo wapi? Mimi sijai kuishi naye, sijai kukaa naye nyumba moja. Ni boyfriend tu kama tulikuwa tumetoka kindergarten. Nimemchora tattoo, ananihudumia, ananipenda, ananipa Kupoteza kiini kidogo. Kama nginja nginja nginja. So that's my concern, kujua alipo. Mimi sio mama yake. I might fuck you, but I'm not your mama. I might cook for you, but I'm not your mama. If you're lost, your aunties and your uncles will find you. Then they tell me tumempata. Because you're not my concern, you're my boyfriend. Kwa mimi simfuatiliagi mwanaume yote. Sijui hata yuko wapi. Sio concern yangu. Jamani, nataka niende Snapchat huku wako watu wamejaa mitusi mitusi. Ngoja niende Snapchat. If you want to add me on Snapchat, Gigy Money 20, Gigy Money OG. Period. Welcome. Naenda katika viuno huku naona mnanichanganya tu, mnanitukana, mnachekacheka. Yaani mnachekacheka ovyo, ushakuwa watu wanachekacheka ovyo, mnachekacheka ovyo. Let's meet on Snapchat, girl. Hey, don't know. Bye. I can't deal with you. No, like no, wait.